Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Ushauri, ushauri.
Usauli.
Asante sana kaka William. Jina la pili sitalitaja.
Tuba.
Hapana, sio William Tuva.
Okay. Ni kufanana.
No, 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 no. Wewe tu. Anaitwa William, jina la pili sitalitaja. Amesema kwamba jamani, hamjambo barazani. Hatujambo.
Hatujambo.
Eti nilimsaidia mchumba wangu wa miaka 2 ku move out of her sister's house aliyekuwa anaishi naye.
Yes. Ai.
3 months later nikamfumania na mwanamme ndani ya hiyo nyumba.
Gani?
I tried knocking, she did not open. Nikatoka nikaenda zangu. 2 months now ameanza kunifuata, anaomba msamaha eti turudiane, saying the other man was not her boyfriend.
Anasema bado anampenda, sio?
Please help. Huyu ni msichana wa kuchukua niendelee naye?
Yani, okay, in short, hiyo kizungu mingi weka hivi.
Mi ushindwa na wanaume.
Huyu jamaa amesaidia demu akamhamisha. Kwamba wanahama, amemhamisha.
Dem alikuwa anaishi na dada yake. Dem alikuwa anaishi na dada yake, akampeleka kwa nyumba yake kando.
Akikuja,
Baada ya miezi 3 kuna siku amekuja kwa nyumba akapata kuna dume lipo ndani ya nyumba. Akabisha mlango, akabisha mlango, haukufunguliwa.
aha.
Akatoka akaenda zake. Ameenda amekaa miezi 2 baadaye, sasa huyu dada amekuja tena amemfuata, anamwambia it is not what you think it was.
Ah.
Mimi naomba msamaha, wewe ndio hukuelewa situation, tuendelee na mapenzi yetu tu ya kawaida.
Ah. Ha. Tusamehe.
Ha?
Angefungwa siku hiyo aseme hayo mbele ya mwanaume ule mwingine. Huyu anawachanganya huyu.
Hawachanganyi.
Ah, Melody toka.
Hawachanganyi.
Melody
Unajua
Unajua?
danganya toto.
Ngoja.
kuna vitu zingine mi ushindwa hata kuongea.
Kwa nini?
So hapo kuna kitu ya kuongea?
It's so clear.
Mtaniruhusu niongee?
Ah, nauliza.
Ah ah, tunakuruhusu uongee nini?
Hapo kuna kitu ya kuongea kama huyu mwanaume si ng'ombe.
It is very simple. Either hawa wanaume wote walichangia kuhama, ni venye tu dem kila mtu alikuwa anadhani ni yeye. Alafu kwa kawaida ukifungiwa nje wewe ndio uhitajiki.
William, wacha nikuulize.
Ukifungiwa nje, Mwala, ngoja Melody, usituambie hii hata usiongee Mwala.
Mi hata sijaongea.
Leo wacheni pia mimi niseme tu. Nimalize mjadala.
Hata nyinyi.
Ati alifungiwa nje. Yeye ndio ati alilipa rent. Yeye ndio amenunua vitu. Alafu jamaa ngoja ngoja, jamaa ako ndani na hawakufungua mlango.
Na alipolipa rent na aliponunua vitu, mbona hakuja kuishi hapo kama nyumba ni yake? Unaona sasa hapo hivyo ndio yeye pia alikosea. Kama umemsaidia mwenzako kuhama, kama umesema huyu ndo bibi yako na umeamua kwamba mikakati ndio hii, tuhame tuende maisha yetu pamoja, mbona hakuja kuishi na yeye?
Unajua saa ingine Melody, saa ingine unaongeaga vitu za maana, lakini
Mbona hakuja kuishi? Kama leo. Mbona hakuja kuishi naye?
Haya Mwala.
leo nitakwambia ya Bimsafari leo yatokota.
Mbona hakuja kuishi naye?
Wacha nikwambie, mimi nimechanga, nimekuhamisha, alafu nakuja nakuta mtu ndani, ndio nauliza hata tunaongea nini? Fanya hivi, usikuje kwangu kuniomba msamaha, utafanya hivi, ambia huyo mtu wako mrudishe pesa yangu yote ile niligharamia. Kama nililipa rent miezi 2, I want my money back.
Rudisha. Kama ni meza ulinunua,
Kama nilinunua meza, nilinunua kiti, I want my money back.
mbak.
Kama nilikununulia linda ama nini nilinunua kwa, I want my money back.
Jamani, mbak.
Kama wewe, we
Tuma maoni yako wewe unasemaje?
Mbona hakuja kuishi naye?
Hashtag Jambo Kenya.
mwanaume si punda ya kubebea watu mizigo.
Etela kase, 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 kase we. Shh, poa poa moto.
Tingo inye.
Ai, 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 ai.
Mimi si punda.
Okay, Mwala si wewe. Ilikuwa ulisema naitwa Wiki ama naitwa Francis?
Anaitwa William. Anaitwa William.
William.
Yaani nibebee mtu
Mwala si wewe, ni William.
So unampatia William ushauri upi Mwala?
aende adai pesa yake, aende kwa hiyo demu amwambie, ambie huyo chali wake watoe pesa yake achukue na wawachane.
Unamwambia nini William? Na kama William bado anampenda, ndio maana ameleta barazani ushauri.
Ati anampenda.
Kama
Kama
Kama anampenda.
William bado anampenda, mbona
alienda, William hapendi.
Toka hapa.
amekuja kufuata ushauri barazani?
Hangeuliza ushauri, hangeuliza.
Wewe unajuaje?
Anampenda, angekuwa hampendi angeuliza ushauri.
Unajuaje anampenda?
Kwa sababu amekuja kufuata ushauri, he's confused but he's in love.
Okay, Melody, kama William angekuwa anampenda, yeye ndio angekuwa ameenda kubeg. But the fact that sasa huyu demu anasema please kuja tu, huyo ameanza kunyenyekea, ina maana kwamba huyu William
Yaani
Na si
alimlenga.
nije nikute mwanaume ndani ya
amwambie tu off, hakuna William hangekuja barazani, angemwambia off, it's over.
nije nikute mwanaume ndani ya nyumba alafu bado nakupenda.
Hold your horses.
Kwani niko na weakness?
Hashtag Mwala tosha. Hashtag.